Bwana wetu Yesu Kristo na apewe sifa, mtu wa Mungu. Karibu sana katika ibada ya Pambazuko. Ibada hizi zinakuja kwa kila siku ya Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa, huku lengo haswa likiwa ni kutupatia nafasi sote ya kuweza kuanza asubuhi yetu na Bwana. Siku zote tunapokutana mahali hapa tunafanya vitu viwili vikubwa ambavyo ni vya msingi sana, ambapo cha kwanza ni kuweza kujifunza neno la Mungu, huku cha pili kikiwa ni kufanya maombi. Maombi ambayo yanatuongoza sisi kama dira katika yale yote ambayo tunataraji kupata kuyafanya. Wacha nikwambie kitu kimoja. Biblia inasema Bwana asipoulinda mji, wale waulindao wafanya kazi bure. Lakini pia Bwana asipoujenga mji, wale waujengao wafanya kazi bure. Maana yake nini? Ni kwamba ni vizuri kufanya yale unayoyafanya, ni vizuri kufanya ile kazi yako, biashara yako, kutumia akili, kutumia nguvu, lakini ni vizuri zaidi katika yale yote ambayo unayafanya kila siku upate kumshirikisha Mungu wetu wa mbinguni. Wale wote ambao wamegundua siri hii wameona wakipiga hatua kwa namna moja ama nyingine katika maisha yao. Of course kuna majaribu, kuna changamoto mbalimbali, lakini unapomuhusisha Mungu katika maisha yako, hata pale ambapo unapitia majaribu, hata pale ambapo unapitia changamoto, always bado Mungu huonekana na kukusaidia wewe kufika kule ambapo ungetamani kufika katika haya maisha mazuri ambayo Mungu ametupatia nafasi. Na siku nyingine tena ambayo mimi kipekee ninayo furaha kuweza kuwepo hapa na kuzungumza na wewe ndugu yangu juu ya habari za Kristo, lakini zaidi ya yote juu ya habari za haya maisha yetu ambayo Mungu ametupatia nafasi ya kuweza kuishi. Ukweli ni kwamba watu wengi walitamani kuiona siku hii ya leo, lakini hawapo tena duniani. So tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu, kwa maana si kwa sababu ya uzuri wetu, si kwa sababu ya fedha zetu, si kwa sababu ya wema wetu, eti ndio kwa sababu tuendelee kuishi mpaka saa hii. Hapana. Naamini kabisa ni kwa sababu ya rehema za Mungu ndiyo maana tunaishi. So tunatakiwa tumshukuru Mungu, tunatakiwa tuanze siku hii tukiwa na moyo wa sifa na shukrani kwa yale aliyoyatenda, hata kwa kutupatia tu nafasi ya kuweza kuamka salama asubuhi hii ya leo. Anyway, nizungumze nawe si mwingine bali ni Pastor Gadiel. Mimi ni mchungaji na mwanzilishi wa makanisa ya The Eagles House. Na ninayo furaha sana kwa sababu moja kati ya huduma ambazo tunazifanya ni pamoja na hizi za ibada za asubuhi, ambapo Mungu ameonekana mno kupitia ibada hizi. So kila ninapopata nafasi kuweza kuketi chini na kuzungumza na kufanya ibada hizi pamoja na wewe, hakika inakuwa ni baraka kubwa kwangu, kwa sababu naamini vipindi hivi vinaenda mbali sana sana. Asante kwa wewe ambaye kila siku umekuwa ukishare ibada hizi na ndugu jamaa na marafiki. Asante kwa kuwa mwaminifu pia kusikiliza vipindi hivi kile ninapoitwa leo. Huwa ninawaona kuna watu ambao wapo katika groups zetu mbalimbali wakiangalia kila siku, wakifungua hizi ibada, wakishiriki kila siku. Na kushukuru sana kwa maana kufanya hivyo inanitia moyo mimi ambaye ninafanya pamoja na my team ibada hizi na kuzitengeneza mahususi kwa ajili yako. So barikiwa sana. Katika siku hii ya leo ndugu yangu, ningetamani tusome kitabu cha Maombolezo 3 mstari wa 22 mpaka ule wa 23. Maombolezo mlango wa 3 mstari wa 22 mpaka ule wa 23. Biblia inasema, ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi. Ni mpya kila asubuhi, uaminifu wako ni mkuu. Ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi. Ni mpya kila asubuhi, uaminifu wako ni mkuu. Mtakatifu Mungu Baba uishi mahali pa juu, asante kwa sababu ya asubuhi ya leo. Asante kwa sababu ya ibada hii. Maombi yangu ni kwamba uwe nasi tangu mwanzo hadi mwisho wa ibada hii, lakini pia umruhusu Roho wako Mtakatifu apate kutuhudumia kwa Kiwango cha juu. Nishikize maarifa na hekima ya kuweza kuzungumza yale unayokusudia watoto wako kupata kusikia, na zaidi roho wa usikivu aweze kuwa kwao ili waweze kuelewa kile ambacho unamaanisha kupitia kinywa changu. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Amen. Ni ukweli usiopingika ya kwamba sisi ni matokeo ya rehema na huruma za huyu Mungu wetu. Ni ukweli usiopingika ya kwamba sisi binadamu kuna mengi ambayo tunayafanya ambayo kama Mungu angeamua kututazama na kutujudge accordingly to mambo ambayo tunayafanya, maneno ambayo tunayasema, mawazo ambayo tunayawaza, ukweli ni kwamba tusingeweza kuwa mpaka hapa. Wengi wetu tusingekuwa tuna qualify kuamka hata leo hii, ama kuwa na afya tulizo nazo, ama kuwa na maisha ambayo tuko nayo. Mungu wetu ni Mungu wa rehema sana sana. Ndio maana tunaishi na ndio maana tuko hivi ambavyo tuko. Nilikuwa nazungumza na mtu mmoja jana na akawa analalamika sana kwa sababu ya ugumu wa maisha ambao anaopitia kwa namna moja ama nyingine. Na katika maongezi yetu akawa anasema amemkasirikia Mungu. Kwa nini? Ni kwa sababu Mungu kwa madai yake ameruhusu shida zimpate, ameruhusu atapeliwe kiasi kikubwa cha fedha, na ameruhusu mambo yote hayo ya happen as if, again according to maneno yake, ya kwamba kana kwamba hamuoni ama hakuona yale yanayoendelea katika maisha yake, huku akiamini ya kwamba Mungu kama angekuwa anampenda na kumuona asingeruhusu yapate kutokea hayo, angezuia asitapeliwe, angezuia shida zisimpate. Na wakati nazungumza naye nika notice kitu kimoja, ni kwamba huyu mtu huyu amekata tamaa na ameshindwa kabisa kuona vile ambavyo Mungu anafanya kazi kwenye maisha yake. So wakati nazungumza naye nikamwambia, cha kwanza unabidi utubu, kwa sababu unayoyanena ni makufuru. Pumzi ulionayo, afya ulionayo, akili ulionayo, hujalipia hata senti 5. Nyumba unaoishi inabidi ulipe kodi. Gari unaoendesha inabidi uweke mafuta au kupitia pesa. Lakini hakuna hata shilingi moja ambayo ushawahi kuitoa ili uwe na afya ulionayo, ili uwe na pumzi ulionayo. So ukisema Mungu amekusahau, ukisema Mungu hakuangalii, unakosea. Haya alikuwa ni maneno yangu kwake. Akasema, lakini pastor, hujui tu jinsi gani ambavyo nimechoka na haya maisha. Nimechoshwa na nikitazama watu wengine wanaendelea, nikitazama watu wengine wanafanikiwa, lakini mimi sifanikiwi. Na wengine labda hawako kiroho hata vile ambavyo niko mimi na wanafanikiwa. No, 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 no. You don't have to say that. See, inawezekana na wewe upo katika situation kama hiyo. Inawezekana kwa namna moja ama nyingine kuna mambo ambayo unayapitia yamekukatisha tamaa, yamekuumiza moyo, ama yamekufanya ujisikie kana kwamba Mungu hakuoni, Mungu hakusikii. Asubuhi hii ya leo nataka nikukumbushe kupitia neno hili la Maombolezo 3:22-23 kwamba yote yanayotokea yanatokea, lakini kama umenotice ni kwamba hatuangamii. Shida zinakuja zinapita. Kuna saa tunamkosea Mungu anatusamehe, mambo yanaenda. Magonjwa yanakuja yanapita. Kuna watu wengi waliumwa ugonjwa ulioumwa wewe na wakafa immediately kwako wewe ambaye unaumwa. Kuna watu wengi walipata ajali na wewe ulipata ajali recent lakini ukufa, ama unamjua mtu fulani alipata ajali wa karibu yako lakini hakufa.
Ni kwa sababu ya rehema za Mungu ambazo hazikomi. Ni ukweli usiopingika ya kwamba maisha yetu yamezingirwa na hizi rehema za Mungu. Si kwa akili yako wala si kwa ulinzi wako, eti kila siku unapanda bodaboda, unaenda kazini na kurudi salama. Si kwa sababu ya ujanja wowote ule. Sio kwa sababu wewe ni unajua namna nzuri ya kuendesha gari, hata kila siku usafiri, unaenda Arusha, unaenda Mbeya, unaenda wapi, ama unamjua mtu ambaye anafanya routes hizo back and forth, back and forth, ama unaenda kazini kila siku unaenda na kurudi, hupati ajali, na hata kama ishawahi kutokea umepata ajali, ulitoka salama. Si kwa sababu ya uweza wako mwenyewe, ni kwa sababu ya rehema za huyu Mungu wetu. Mungu amekuwa Mungu wa rehema sana kwetu. I don't know about you, lakini kwangu amekuwa Mungu wa rehema sana. Wakati nazitafakari habari hizi, Roho Mtakatifu akanikumbusha kipindi ambacho familia yangu yote wakati tunaishi Marekani tulipatwa COVID-19. Mimi na watoto watatu by then, na mke wangu na bibi yangu ambaye tulikuwa tunaishi naye, mzaa mama, wote tuliumwa COVID. Tuliumwa COVID katika wakati ambao COVID ilikuwa kweli ni COVID. Kila siku napata ripoti za watu maelfu kwa mamia ambao wamepoteza maisha. In fact, mji nilokuwa ninaishi ama tulikuwa tunaishi ndio mji wa kwanza kabisa kuripotiwa kupata corona. Na by that time tumepata corona, tulikuwa tuna watu kama watatu ama wawili ambao tunajua wamefiwa na ndugu zao wa karibu kiwa hapo hapo Marekani. But guess what? Kwa rehema za Mungu ambazo hazikomi, tulipona wote, japo hali ilikuwa mbaya sana kwangu na kwa bibi yangu. Watoto walikuwa a little bit better. My wife alikuwa stronger than me, which is a little bit weird, but wote tulipata uponyaji. So always when I think about rehema za Mungu, huwa nakumbuka habari kama hizo. So inawezekana kabisa kuna mambo unayapitia, kuna majaribu unayapitia, kuna changamoto unazipitia, but I want you to look at your life in that way. Ya kwamba pamoja na yote hayo hujaangamia. Inawezekana unasema, mchungaji, hujui tu jinsi gani ambavyo nimechoshwa na afya yangu. Kuna vitu fulani fulani vinatokea katika maisha yangu kwenye afya, na imekuwa ni changamoto ya muda mrefu. Maybe inakubidi ufanye check up kila wiki na unachoshwa na hiyo hali. Nilikuwa nazungumza ndugu yangu mmoja ambaye yeye ana shida ya moyo na inambidi anywe dawa zaidi ya 17 kila siku. Hali hiyo inachosha. Hali hiyo ni rahisi sana kukatisha tamaa, but you have to remember ya kwamba ni kwa rehema za Mungu ndio maana bado uko hai, ndio maana bado huangamii. Katikati ya magonjwa hayo, katikati ya changamoto hizo, bado Mungu amekurehemu, amekuamsha tena salama. Ni sawa na kile kijiti kilichokuwa kinawaka moto lakini kilikuwa hakiteketei, kipindi cha Musa anazungumza na Mungu. Unapitia changamoto lakini huangamii. Kweli una madeni lakini hujafukuzwa kwenye ile nyumba. Kweli una shida ya pesa lakini bado kuna namna Mungu anafanya namna unaweza kula, na kutimiza mahitaji yako, hata kama ni kusuasua. Napenda huu mstari wa pili ambapo anasema hizo rehema za kimungu ambazo hazikomi. Mstari wa pili nasema ni mpya kila asubuhi, uaminifu wako ni mkuu. Kila asubuhi hizo rehema huwa mpya. Mungu ni kana kwamba huzirenew. Kama jana alikusaidia, hakomi tu jana, hata leo atakusaidia, hata leo atakupigania, hata leo atafanya namna uweze kutoka katika hizo shida. Atafanya namna uweze kupata kazi, uweze kupata fedha tena. Uzuri wa Mungu wetu sio kwamba eti kwa sababu jana ulipata pesa leo atasema no, sasa jana ulipata za kutosha, leo pumzika. Hapana. Rehema zake ni mpya kila siku. Kama alikubariki jana, amina, na leo atakubariki tena. Kama alifungua mlango fulani jana, amina, na leo atafanya tena. That is how Mungu wetu ana work. So asubuhi hii leo nataka ukumbuke juu ya habari za uaminifu wa huyu Mungu wetu, juu ya habari za rehema zake ambazo hazikomi katika maisha yetu. Asubuhi hii leo nataka ujue ya kwamba Mungu anakupenda. Mungu anakuwazia mema. Mungu anataka ufanikiwe. Mungu anataka unapoenda kwenye biashara yako leo hii uone mkono wake. That is his desire. Yes, unapitia unayoyapitia, lakini Mungu hafurahishwi na hayo. Mpango wake ni kukuona unafanikiwa. Mpango wake ni kutamani uinuke. Anatamani akuone ukiwa better than today. Majaribu yasiuondoe ukweli huo ndani ya moyo wako. Changamoto zisikufanye usahau ukweli huo. Na wakati wowote ukiwa unapitia mambo ambayo yanakukatisha tamaa, ukiwa unapitia changamoto ambazo unaona kiukweli huwezi kutoboa peke yako, remember this, ya kwamba ni kwa huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi, ni mpya kila asubuhi, uaminifu wake ni mkuu. Liseme hili neno, liamini hili neno, liishi hili neno kila inapoitwa leo. Wakati una madeni, sema ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii. Wakati unapokea ripoti mbaya ya daktari, sema ni kwa huruma za Bwana kwamba hatuangamii. Wakati umefukuzwa kazi, sema ni kwa huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi, ni mpya kila asubuhi, uaminifu wake ni mkuu. Watu wanakwambia tunakuja kuchukua gari lako kwa sababu umeshindwa kulipa. Maybe ni benka ama mtu binafsi amekukopesha. Unaambia ni kwa huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa rehema zake hazikomi, ni mpya kila siku, uaminifu wake ni mkuu. Naamini huyu Mungu wangu atanisaidia. Usitishwe na yale yanayoendelea kwenye maisha yako. Usitishwe ukausahau kweli huu. Usisahau, mtu wa Mungu, ya kwamba kwa kuwa umeamka bado Mungu ana mpango na wewe. Kwa kuwa una afya hiyo ulionayo, bado Mungu hajamaliza kazi na wewe. Mchungaji, na madeni sana, sawa. Mchungaji, hujui tu jinsi gani ambavyo nimechoshwa na kazi yangu, sawa. Lakini kwa kuwa uko hai, bado Mungu hajamaliza kukutengeneza. So usikubali jambo lolote likakusahaulisha ukuu, likakusahaulisha habari hizi za ukuu wa huyu Mungu wetu. Amen. Haya, tuombe. Baba Mtakatifu, ninasema asante sana Mungu wa mbingu na nchi.
Asante kutukumbusha neno lako kupitia kitabu hiki cha Maombolezo. Asante kutukumbusha ya kwamba rehema zako ambazo hazikomi hutusaidia kila nyakati, tunazozijua hata tusizozijua, tunazoziona hata zile ambazo hatuzioni. Maombi yangu ni kwamba neno hili lisiishie hapa, bali watoto wako wakapate kulikumbuka wakati wowote, wakapate kulikumbuka neno hili na kuliishi siku zote, wakati wa shida, wakati wa magonjwa, wakati wa uhitaji. Tukumbushe Roho Mtakatifu ya kwamba kwa rehema za Mungu hatuangamii. Kwa rehema ambazo ni mpya kila asubuhi hatushindwi haya yanayoitwa maisha. Zaidi ya yote, Bwana Yesu, watoto wako tunakwenda kwenye majukumu yetu ya kila siku, wengine kazini, wengine kwenye biashara, wengine masomoni, wengine mashambani. Baba, naomba utubariki, naomba utusaidie. Hatuwezi kufanya maisha peke yetu. Chukua usukani wa maisha yetu na utuongoze wewe vile upendavyo, tupeleke kule utakako. Na zaidi ya yote, naenda kinyume na kila nguvu za giza, nguvu za mapepo, uchawi, ulozi, ushirikina. Ninaukemea kwa jina la Yesu Kristo. Shetani umeshindwa, umasikini umeshindwa, magonjwa umeshindwa, hali ya kukata tamaa imeshindwa, hali ya kuvunjika moyo imeshindwa, na mengine yote kwa majina yenu mmeshindwa kwa jina la Yesu Kristo. Ninakemea roho za ajali, ninakemea roho za magonjwa, ninakemea high blood pressure na low blood pressure, sukari, maumivu ya misuli, maumivu ya mifupa kwa jina la Yesu Kristo. Nakemea uchawi, ulozi, hauna mamlaka juu yetu tangu sasa kwa jina la Yesu Kristo. Rika ya basoti ya mananike ya maniso ya bagadosi tiana rekika ya bashosa ya ma. Natamka baraka, natamka neema, natamka kibali. Kila anayesikia sauti hii asikie uweza wako ukipita tangu nyayo hata utosi. Wa experience nguvu zako wakati huu tangu nyayo hata utosi kwa jina la Yesu Kristo. Pokea mtu wa Mungu, pokea neema. Hii neema itakusaidia wewe kuweza kufanikiwa siku hii leo. Pokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana akuponye zaidi, Bwana akutangulie zaidi, Bwana akufungue zaidi. Wewe ni mbarikiwa mwana wa Mungu. Pokea masike ya bagazuni anda rikesi ya bagasiti dari ya ndoshaba. Bwana akukumbuke wewe ambaye umesahaulika. Bwana akukumbuke, Bwana akusaidie, ukawe mtu mkubwa, ukalipwe madeni yako, ukatimiziwe ahadi zako zote ulizoahidiwa kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ukauone mkono wa Mungu katika siku hii ya leo.
Asante kwa kuwa nasi tangu mwanzo hadi mwisho mwa ibada hii. Na sasa ni wasaa mzuri wa kwenda kumtolea yeye aliyetubariki na kutupatia nafasi ya kuiona siku mpya. Tunatoa kwa sababu tunampenda Mungu. Tunatoa kwa sababu tunaamini katika neno lake alilotuahidi ya kwamba tukitoa tutaziona baraka zake na tamzuia yule alaye. So, kama ungetamani kuwa mmoja kati ya wale ambao wanakwenda kuzipokea baraka zake yeye Mungu siku hii ya leo, una uwezo wa kufanya hivyo kupitia nambari yetu ya M-Pesa ambayo ni 0760602255 ama Airtel Money namba 0697438822. Na majina katika namba zote hizo mbili ni Gadiel Mpungu. Mungu akubariki sana na kuikumbuka sadaka yako.